Because of COVID wanakimbilia sasa makanisani. And it's right and proper that we come for shelter, for spiritual shelter. But additionally, pesa corruptly gotten. And I said, if you want to know why Kenyans are poor, it's because of corruption. And the corruption is beginning from the pulpit. It's a vicious cycle. Poverty also breeds corruption. Yani mtu anasema afadhali, and the most phenomenal statement I've heard of the year ni kusema my thief, my right. Yani mwizi wangu, haki yangu. Ni kama sasa Kenya wameinua mikono kusema wizi to glorify wezi and even give them the highest office in the land. What a shame. We are 84%, Bishop, Christians in this nation. Out of the current simple calculation, utapata kwamba if we are 84% Christian nation, it actually translates to 39.48 million Kenyans. Tunasema sisi wa Kristo. And if we are Christians, obviously we are followers of Jesus Christ. Was Jesus corrupt? Why is it that we are spreading out of pulpits the message of corruption? By receiving corruptly. I have to say this. Anaomba msamaha sana, Askofu. You are the Secretary General of the United Clergy of Kenya. You talked about 26,000 of your own pastor members. This is a powerful Kenya. By the grace of God. It has to start from somewhere. Because ufisadi breeds poverty. Ufisadi, if you want to know why Kenyans are hungry, if you want to know why Kenyans are poor, it is because of corruption. And we have to call a spade a spade from now going forward. Kila mtu jameni anasikia machungu haya ya COVID-19. And that's why I agree. Kwanza, all the level 4 hospitals and thing. On Tuesday, I went to Iveti Hills for a funeral. Nikauliza wangapi wamepatiwa vaccination? Over 90% no. Na nikiangalia wengi ni wale wazee, most vulnerable. Please, can somebody wake up and make sure if it's a government hospital and a government health center. I know that Mutahi Kagwe and his team have said we may extend the number of vaccination centers to 3,000. Can somebody redouble and double them? Now that we have vaccines from Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca, can we vaccinate at least 10 million people? We can't afford to wait until December because they give a program. Our health workers ambao tunawashukuru sana, can they do something else? Because I remember as OCA, we had even given President Uhuru a very clear statement kusema by 29th of July, fungua uchumi wa nchi hii. Now, we are in September. Uchumi bado kufunguliwa. And our people are without food. Chakula hawana. Can't bring food on the table. Are we a nation truly? We have seen from Minister for Finance interesting statistics where Kenyans are working 24 hours in the construction industry. We want to work 24 hours everywhere. We are recommending 3 shifts. Na tunasema uchumi maradufu. Uchumi maradufu. Yaani bila kucheza. Otherwise hao watoto tumewazaa wengi namna hii hawana kazi, wanaenda kwa vyuo, vyuo vyenyewe vimekuwa terrible places. Watoto wa second university students are cooking out of their own small cubicles. Dangerous. Very poor living conditions in our public universities. Na wengine bado tunawazaa tu. Wanakuja, wanamaliza, hawana kwanza even kusoma now is a problem. From Form 1 to Form 4, remember Kenyans, I was Minister for Education for 3.5 years.
It was me who laid the ground plan to have free and compulsory primary education. It was even me who signed a gazette notice to outlaw corporal punishment from our institutions. But today, because of COVID, parents cannot afford to take their children to Form 1 and to Form 4. I really congratulate and deputy Minister for Education, Professor Magoha. Niliona naruka kule kwa Mukuru kwa Njenga, anatafuta watoto wa Form 1. Kwa nini hamujaenda? Mzazi hawezi kupeleka mtoto, kwanza hana karo, na tena hata shopping, hana sanitary towel, na ni mtoto wa kike, ataenda wapi? Therefore, we are suggesting free secondary education. We have to be very clear about it. We have to be very clear about this.
Lakini Joshua akachukua uongozi na akapeleka wana wa Israeli Canaan. Kwa hivyo tunaambia rais wetu Uhuru Kenyatta, tunajua vile umesumbuliwa katika uongozi yako na namba 2 wako, tunaona vile maneno imekuwa. Raundi hii wananchi wa Kenya wakiamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, tumpatie nafasi aongoze hii nchi, na tunataka kiongozi kama huyo mwenye hatasumbua. Na vile tunaona raundi hii tumeambia Stephen Kalonzo Musyoka hakuna kurudi nyuma, tuko nyuma yake, tuhakikishe ya kwamba uongozi wa nchi amechukua. Ama.
Sisi katika nchi ya Kenya tuna kiongozi ambaye kama tunataka tuende mbele kama Wakenya, hatuna budi ila kuwa nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ndio naona sisi wengine tuko pale na tumekwama pale. Na Bishop, nikuhakikishia kwamba hata ingawa Yesu alikuwa na disciples 12, mmoja alikuwa criminal, umesema hivyo. Wale tuko na Mheshimiwa Kalonzo hakuna criminal. Sisi tumejitolea ya kutosha.
Tafadhali, tunataka kiongozi ambaye tunaweza kumtegemea. Tunataka kiongozi ambaye yeye maono yake ni kupeleka Kenya mbele bila kufikiria jinsi ambavyo nitapora kiasi gani, jinsi bila kufikiria mimi nitachukua kiasi gani. Kiongozi ambaye ni msafi, hata kama hakubaliani na mimi, kiongozi ambaye ni msafi kama pamba, mtu ambaye asiye na dosari, mtu ambaye asio. So kwa hivyo mimi nataka kusema tafadhali Wakenya, na ndugu yangu ameuliza ya kwamba ungelitaka barabara fulani ijengwe kutoka Masai Lodge kwenda Kitengela. Mimi nataka kuhakikisha pamoja na ndugu zangu wale wengine wako hapa hivi, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka tutatimiza hayo yote.
Church in Kenya. If we want to do the right thing, church, we can do the right thing and we can elect the right leader this coming elections. Church is majority in this country. Na kanisa ikiamua na imaanishe na iombe na isikilize Mungu na itii sauti ya Mungu, we will do the right thing in this country.